Kutoka Wamunyoro na fululizo hadi katika makao makuu ya Ikulu na ambapo Rais William Ruto ametia saini kuwa sheria miswada miwili ya muhimu inayolenga kuimarisha sekta ya fedha, kufanya marekebisho mifumo ya pensheni za wabunge ili kuendana na sheria ya sasa. Sheria hizo ni pamoja na marekebisho ya sheria ya Benki Kuu ya Kenya na sheria ya marekebisho ya pensheni za wabunge. Sheria hizo zilitiwa saini katika hafla iliyofanyika katika Ikulu ya Nairobi na kuhudhuriwa na maafisa wakuu serikalini, wabunge na wawakilishi wa taasisi mbalimbali za umma.
President, Your Excellency the Deputy President, the leadership of Parliament as led by the Speaker of the National Assembly, the Honorable Attorney General and all Cabinet Secretaries present.
The first one is the Central Bank of Kenya Amendment Bill, which was introduced in the House by the Finance and Planning Committee of the National Assembly today, 6th, Your Excellency. That committee today is represented by the chairman, the Honorable Member for Molo, Honorable Kuria Kimani, together with the member for Mandera County, Honorable Umulkheir Kasim. Your Excellency, this bill makes some amendments to the Cap 491, that is the Central Bank Act, to largely do three things. One is to allow the Central Bank of Kenya to lend to microfinance institutions which are under distress. The entity which is
General for publication into law and the Principal Secretary National Treasury for implementation.